Kupitia michezo na hasa tukiongelea habari ya riadha. Mheshimiwa Naibu Waziri, nina kila sababu ya kuungana nawe na kuungana na wananchi wa Longido na wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeturuzuku uhai na uzima na kutupa nafasi ya kukutana tena siku ya leo kwa ratiba ambazo ameziratibu mwenyewe. Naomba kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa kuendelea kuaminiwa na Wanalongido na hatimaye kupata ushindi mnono, na leo asubuhi kuwaona watu wamejitokeza na watoto wao ni ishara njema ya kwamba si tu kwamba unawaongoza kama mbunge, bali hata mioyo yao inasikia sauti yako, na ndio maana wameitika kuja leo kuungana nawe. Naendelea kukupongeza kwa kuendelea kuwa kiongozi mwema, rafiki wa kila mtu na kaka kwetu sisi wabunge wapya tumepata nafasi ya kuchaguliwa katika mkoa wetu wa Arusha. Nafahamu ya kwamba wewe si mbunge mpya. Mimi na hawa ndugu zangu karibia wote wanne tulioko hapa ni wabunge wapya, lakini wewe si mbunge mpya. Maana yake ni mbunge mwenye uzoefu, mbunge uliyekwisha kuweka alama, lakini pia ni mbunge unaendelea kufanya kazi njema katika jimbo lako, na sisi kama wadogo zako tutaendelea kujifunza kwako ili nasi tuendelee kuwa wabunge wazuri na tudumu katika majimbo yetu kama ambavyo mmedumu na hatimaye kufanya hata wapinzani hawakuweka hata mgombea mmoja katika jimbo lako la Longido. Nitamani sana nipate nafasi si tu ya kushiriki kila ratiba ulionayo, lakini nitamani nipate nafasi ya kubaki tena Longido baada ya shughuli zote, tupite mtaani, twende kwenye maboma ya wazee wetu tuwasalimie, tuwatembelee viongozi wetu wa dini, lakini pia tupate nafasi ya kukutana na vijana wenzetu wanaofanya shughuli za uchumi katika maeneo mbalimbali. Kwa kuwa ratiba yetu si rafiki kwa mazingira, pale ambapo nitachelea kuwepo, basi uwepo wako na uwepo wangu asubuhi uhesabike dhamira njema ya kushiriki shughuli zote ulizozipanga kuzifanya katika jimbo lako kwa tarehe ya leo ya tarehe 9. Nakushukuru sana pia kunipa heshima kuwa mgeni rasmi, kwa kuwa umenifundisha pia kupata nafasi ya kujua namna ambavyo unaendelea kuwatumikia wananchi wako, na nilipokuwa naona watoto wengi wakishiriki, imenipa shauku kubwa ya kwamba riadha hii unaijenga kwa vitendo na ujenzi unaanza kwa umri mdogo, ili kesho tuwe na professional wengi wanaowakilisha taifa letu, si tu kwenye mashindano bali na kuchukua medali mbalimbali. Juzi wakati wa hotuba yangu pale bungeni tarehe 4, nilikuwa nimealika wanariadha mbalimbali, lakini mmojawapo akiwa ndugu yetu Alphonce Simbu ambaye amekuwa alama kwa taifa letu kwa kupata medali ya dhahabu, lakini pia kwa kuwa mshindi wa pili katika mashindano yaliyofanyika mwaka huu pale Boston nchini Marekani, na kwa kufanya hivyo ameiweka ramani ya taifa letu kwenye mataifa mengi yanayoshiriki katika mashindano ya riadha kwa Tanzania inavyo vipaji vikubwa. Boston pale walikwenda watu sio chini ya 300,000 kutoka kwenye mabara mbalimbali, lakini kwa kuwa na Mtanzania aliyechukua nafasi ya pili, hiyo ni heshima kubwa. Na mfahamu ndugu wazazi, kitita cha pesa alichoondoka nacho ni dola za Kimarekani ambazo hazipungui 75,000. Ukipiga kwa hela ya Kitanzania anainyemelea milioni 200 peupe. Na hayo ni mashindano moja kati ya mashindano mengi yanayofanyika duniani. Kwa hiyo tunapowaona watoto wetu leo wanashiriki, Jua tunaandaa mabilionea wa kesho. Miaka ya zamani kila mtu alikuwa anahamasisha mtoto wake asome ili aje kuwa daktari, asome ili aje kuwa mwanasheria, asome ili aje kuwa mhasibu. Lakini miaka ya sasa ukitaka mwanao awe tajiri, mwendeleze katika kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, ili akitumie kile kipaji kubadilika kuwa fedha. Leo Simbo si mshamba tena, anaenda nchi yoyote anayotaka. Leo Simbo anajulikana kuliko hata mimi. Akienda Marekani kule wanamjua, akishiriki mashindano ya Commonwealth huko wanamtambua, akienda kwenye mashindano ya Middle East, nchi za Kiarabu wanamtambua, akija kwenye mashindano ya Afrika wanamtambua, akienda kwenye mashindano China wanamtambua. Kwa hiyo ukitaka kutambulika na kuheshimika, lea mwanao, tengeneza njia ya kudhihirisha kipaji alichonacho ili apate nafasi ya kukitumia kipaji chake kuwa bilionea ajaye na mtu anayeheshimika katika ulimwengu wa michezo. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, ufahamu tu kazi unayoifanya hii ndio itakao kufanya ukizeeka au ukistaafu, ustaafu kwa heshima, kwa kuwa kila familia utakuwa umeigusa. Haujaigusa tu kwenye kuhimiza maendeleo ya barabara, shule, afya, maji, lakini utakuwa umeigusa pia kwa mtoto wa kila kaya kuwa na kipato chake kupitia kipaji ambacho wewe umekilea kuanzia hivi leo tunavyoshuhudia. Tunakuombea afya njema na la kuhakikishia kwamba kwa kuwa unawatakia mema wana Longido, na wewe Mungu hataacha kukulinda ili uyaone matunda mema unayoyapanda kupitia watoto hawa walioshiriki leo. Lakini kwa wale watu wazima tumeona kuanzia kilomita 21, lakini pia hata mita 400, mita 200, hata zile mita 100 kwa pande zote mbili, wanaume na wanawake. Vipaji hivyo ndio vimefanya mpaka wengine wamepata fursa ya kushiriki kwenye mashindano yanayoandaliwa na ndugu zetu pale Ruaha. Ninawaomba msione kama mmechelewa. Milima aliyotujalia Mwenyezi Mungu pamoja na mlima wetu wa Longido, tukiendelea kupanda na kushuka, tukaendelea kutumia barabara za lami zinazotengenezwa hizi kama sehemu ya kujenga afya na kutengeneza stability ya miili yetu, tutaweza kufika hatua kubwa, na kipimo chetu kikubwa katika nchi yetu ni Kilimanjaro Marathon. Ninaamini hao wote mlioshiriki mwakani mtakuwepo kwenye Kilimanjaro Marathon, na tayari maelekezo ya Daktari Samia ameongeza zawadi. Mwakani mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha fedha isiyopungua milioni 15. Kwa hiyo wana Longido na wanariadha, tuhakikishe hii fedha haiendi nje ya mikoa ya kanda ya kaskazini, yaani maana yake Manyara, Arusha na Kilimanjaro, hiyo fedha tuibebe. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia amelizia mwenyewe kuwa mgeni rasmi katika marathoni ya Kilimanjaro Marathon mwaka 2027, nina uhakika yatafanyika mambo makubwa ya ajabu na kuweka mashindano yetu kwenye ramani ya dunia. Mheshimiwa kaka yetu na mbunge wetu, naibu wetu waziri wa madini, mimi leo nina mambo matatu tu. La kwanza ni kuungana na wewe kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa kuendelea kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa kuendelea kuamini wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Faida zake ziko nyingi, mojawapo ni hii: tumekutana hapa, hakuna aliyeuliza kabila la mwenzake, hakuna aliyeuliza dini ya mwenzake. Na kwa Chama cha Mapinduzi ni chama mama, hakuna mtu aliyeuliza tumetoka chama gani, na hata waliokimbia hapa hakuna aliyeshinda kwa sababu ya upendeleo wa chama. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Na tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ili dhamira yake na dhamira ya chama chetu iendelee kuwatumikia Watanzania wote bila kuwabagua. Jambo la pili, kaka yangu hapa ameonyesha leo si tu kwamba na marathoni, lakini pia kuna mashindano ya timu zetu za mpira. Sasa yeye anaanza mwaka huu mwezi wa ngapi unafanya? Kila mwezi mwezi wa 11. Sisi pale Arusha tunajipanga kuanza, nafikiri tutaanza kati ya mwezi wa 8 au wa 9. Sasa maelekezo ambayo Daktari Samia ameyatoa kwenye wizara yetu tunaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Rais anayo ndoto ya kumshika kila mbunge wa jimbo anayehamasisha michezo na kumpa sapoti ili michezo hiyo iendelee kukua na kutambua vipaji vilivyopo ndani ya jimbo husika. Wakati wa kuhitimisha bajeti yetu ya wizara tarehe 4, niliwaahidi waheshimiwa wabunge ya kwamba Daktari Samia ana ndoto ya kuwezesha vifaa vya michezo kwa timu zote za majimbo ili waweze kupata nafasi ya kukuza na kulea vipaji na hatimaye timu zetu kubwa kama Simba, Yanga, Azam na timu zingine zipate nafasi ikiwemo na Singida United zipate nafasi ya kusajili wachezaji wanaotoka kwenye majimbo yetu. Lakini la pili, ametuelekeza tuanzishe mashindano ya Taifa Cup. Mashindano ya Taifa Cup ni mashindano ambayo yanafanywa na wachezaji wa ndani na zinaundwa timu za vipaji vinavyopatikana kwenye maeneo husika. Kama wanaanzia kwenye kata, yatakuja mpaka kwenye tarafa, yatakuja mpaka kwenye wilaya, yataenda mpaka kwenye mikoa na hatimaye tunapata mshindi wa taifa. Mashindano hayo yatakuwa na wachezaji wazawa tu, hayatahusu wageni, na lengo la mashindano hayo ni kulea na kukuza vipaji vya watoto wa Kitanzania ili ifike hatua na wao wasajiliwe kwenye nchi kama ambavyo tumewasajili wakina Chama na wakina Pacome katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo la Daktari Samia na wizara yetu ni kuhakikisha kwamba vipaji vyote vya nchi yetu vinabadilika kwa fursa ya uchumi. Hatutamani kumwona kijana yoyote mwenye vipaji anabaki nyumbani akilia hana mtaji, wakati kipaji chake ndio mtaji namba moja na taifa liko tayari kukilea. La tatu, tumerejesha kwa nguvu kubwa mashindano ya Muungano. Mmeona mwaka huu ndugu zetu wa Simba wamechukua ubingwa. Mashindano ya Muungano lengo lake, mbona kuna makofi tena? Simba oye! Mpaka Longido kuna Simba. Yanga oye! Mpaka Longido kuna Yanga. Ndugu zangu, mashindano hayo ya Muungano Cup ni mwendelezo wa dhamira wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kuyaenzi na kuienzi kazi nzuri iliyofanywa na mwasisi wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja. Na kwa kuwa michezo ni eneo muhimu linalounganisha watu bila kuwabagua, basi maelekezo ya viongozi wetu wakubwa tuhakikisha kwamba Muungano Cup inafanyika tena kwa viwango vya hali ya juu. Na kwa kuwa mwaka huu imefanyika Zanzibar, mwakani Muungano Cup itafanyika bara, ikiwa ni sehemu ya kudumisha na kuunganisha vijana wenye vipaji mbalimbali na kutumia siku hiyo kama mashindano hayo kama sehemu ya kuwakumbusha Watanzania ya kwamba sisi sote ni watoto wa Tanzania Na historia ishaandikwa na hakuna sababu ya kurudi nyuma na kupasua muungano wetu. Ndugu zangu, michezo duniani inayotambulika iko zaidi ya 8,000, lakini michezo iliyosajiliwa yenye